Imedai yanazalishwa kwa sasa kutoka vyanzo vya umeme vya maji, gesi na mafuta. Kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme nchini TANESCO, Injinia Felchesmi Mramba, akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, amesema kwa sasa vyanzo hivyo vinakidhi mahitaji, ila kukatika mara kwa mara kwa umeme katika baadhi ya mikoa hapa nchini, na kwamba TANESCO imedai kunasababishwa na hitilafu ndogo ndogo zilizoweza kujitokeza kwenye kituo cha kufufulia umeme cha Songas na matengenezo yanayofanywa kwenye vituo vya Ubungo na Kipawa.
Haina tofauti na hali tuliyokuwa nayo mwaka jana mwezi wa 7 au mwezi wa 8 au mwezi wa 9 au wa 10. Hatuna tofauti yote.
Hata hivyo, changamoto kubwa inayokabili shirika hilo la umma ni gharama kubwa na uzalishaji wa umeme hasa kutoka vyanzo vya umeme wa mafuta, ambapo TANESCO hutumia zaidi ya shilingi bilioni 5.4 kwa siku kwa ajili ya kununulia mafuta ya kuendeshea mitambo ya kufufua umeme, huku mapato kwa siku yakiwa ni bilioni 2.34.
Hali halisi ni kwamba jitihada kubwa zimefanyika kuhakikisha kwamba mafuta yapo, umeme upo.
Katika kipindi cha miezi 8 pekee, TANESCO imepokea toka serikalini zaidi ya shilingi bilioni 231.2 kwa ajili ya ruzuku ya kununulia mafuta ya kufufua mitambo ya kuzalisha umeme, na TANESCO yenyewe kutumia zaidi ya shilingi bilioni 423 ya nishati hiyo, na hivyo kufanya zaidi ya shilingi bilioni 654.5 kutumika kwa ajili ya kuendeshea mitambo ya umeme inayotumika ya mafuta. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.